Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi mkiniona hapa kwa majina naitwa Sara Namai. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni mama ambaye nimemwona Mungu kupitia kanisa hili. Mimi ni mama ambaye nilikuwa nimekumbwa na mateso na matatizo. Nilikuwa nimefanyiwa operation mbili wakati mmoja, nikitolewa fallopian tube zote na figo yangu ikablock. Wakati iliblock ikaanza kuoza, ikaambukiza ingine. Wakati ilipokuwa inaambukiza ingine, nikaenda kutolewa hiyo moja yenye ilikuwa mbaya. Na nikiwa natolewa hiyo mbaya, nikasikia madaktari wakisema she can't make it. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walisema hivyo, nikiingizwa theater nikajua labda wanasema sitaamka. Wakawa wanaambia mzee wangu ya kwamba huyu hataamka. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu baada ya masaa 12 niliamka. Lakini hata kuamka nikabaki sasa, hiyo figo ingine ikabaki imeafektiwa. Nikakaa mwezi mmoja, nikaletwa nyumbani huku nikufe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilitolewa huko, ikawa wanajamii wote wamekataa nikuje niletwe nyumbani. Wakati nililetwa ndio magonjwa yalinizidia. Ilikuwa wakati mmoja nilikuwa naumwa, hiyo figo ilikuwa imeamka. Na nilikuwa naumwa mgongo, miguu, kichwa, tumbo, ikawa miguu zimekufa, siwezi amka. Nikawa nimeshinda kwa malazi nikilala. Wakati ilifika usiku, nikawa katika ile uchungu, nikafungulia redio. Sikuwa nimewahi sikia kuna Vida FM na sikuwa nimewahi jua kuna Winners, Jesus Winners huku nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na sikuwa nimewahi kanyaga Jesus Winner. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nilifungulia redio, nilipata kama mtumishi wa Mungu anahubiri, na alikuwa anahubiri kuhusu kuzunguka ukuta wa Yeriko, na akasema ya kwamba kuna mambo ambayo yanakaa Yeriko ambayo yamekufunga. Na hakika nilikuwa katika uchungu pale nyumbani, nilikuwa nimeshinda katika uchungu, nimelala siku kadhaa, nilikuwa siwezi amka, siwezi jifanyia kitu, mi singeweza hata kutembea. Niko na wasichana wakubwa watatu wako na watoto, ndio walikuwa wananisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri kuhusu kuzunguka ukuta wa Yeriko, akasema ya kwamba kuna vitu zinakaa huo ukuta katika maisha ya mtu zinavunjika. Haraka haraka akapeana namba ya simu. Wakati alipopeana namba ya simu, hata nafikiria labda ujumbe wangu ndio ulikuwa wa kwanza kumfikia, kwa sababu nilituma ujumbe tu wakati huo, nikamwambia mimi nilifanyiwa operation nikatolewa figo na hiyo ingine ina fail. Wakati alinijibu akaniuliza uko wapi? Nikamwelezea pale nilikuwa. Akaniuliza unaweza fika kanisani? Sasa nikashindwa kanisani, mimi mwenyewe nimelala, sitembei, miguu zimekufa, mgongo inauma, tumbo inauma. Figo ikifeli, wapendwa, uko katikati ya kukufa na kupona, kwa sababu hata kupumua ni shida. Hata kuangalia mtu hivi unaona watu saba kwa mtu mmoja, hata macho yenyewe hayana nguvu ya kuangalia. Wakati alipoingia katika maombi, nilisikia akitaja, wewe mama ambaye umepitia machungu, ambaye umeteswa na nguvu za giza, ambaye umelala kwa hiyo kitanda, ninaamrisha hiyo figo inyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo figo ilinyamaza pa. Figo ilikuwa inauma mpaka nguo ilikuwa inaruka, unaona nguo inaruka hivi. Hiyo figo ilinyamaza immediately, yani instantly. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ilinyamaza, miguu ikanyamaza, mgongo ukanyamaza, tumbo ikanyamaza, kile kichwa kilikuwa kinaniuma kikanyamaza. Nikaamka nikashindwa, nikatoa miguu kwa kitanda, nikapata miguu zinaweza shuka kwa kitanda. Nilianza kutembea kwa nyumba, nikitembea nikishindwa, kwani huyu ni mtu wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mimi ni mama ambaye nimetembea katika maombi. Nimemwagiwa chumvi kilo 2 tu kama nimekaa hapo, nikiambiwa niko na majini. Nimemwagiwa maji karibu mtungi 20 liters, naoshwa majini. Bwana Yesu asifiwe. Na isitoshe, wakati huo nilipona, na tena mtoto wangu akaanza kuishiwa nguvu. Anaishiwa nguvu, ana faint tu. Mmekaa hivi mtoto ana faint. Unaitwa shuleni mtoto amefaint. Mtoto mwenyewe ako pale, mkimwona ako na afya. Nikatoka nikawa nakuja huku. Wakati nilikuwa nakuja Nikaingia kanisa lingine hapo nikauliza, nikaambiwa hiyo jina hatujawahi sikia. Lakini nikapewa huru booklets. Nikaambiwa ukiwa ukisoma utu tu vitabu tutakupatia imani. Nikatoka hapo nikaona mtoto mwenyewe ameisha, hana nguvu. Nikamsema nikuje hivi nimbaie lunch. Wakati nilifika pale kwa Mwembe nikasoma Jesus Winner. Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka mabati ya bluu. Mchungaji huwa husema mabati ya bluu. Wakati nilikumbuka mabati ya bluu nikaingia. Ilikuwa siku ya Tuesday. Kukuja nikapata ibada ilikuwa imeisha na kuna dada alikuwa anafanyiwa ukombozi. Wakati mapepo zilikuwa zinaongea ndani mwake, mtoto wangu naye alikuwa anakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakombolewa pale kwa kiti na huyu anakombolewa hapa. Bwana Yesu. Kutoka siku hiyo wapendwa, mtoto wangu hajawahi faint. Sijawahi itwa shuleni kuja uchukue mtoto. Wala sijawahi lala ward. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anashinda kulala hapa mbele. Vile mtu amesema mtoto hana damu. Unaambiwa kila saa mtoto hana damu. Unashindwa damu inaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto wangu alipona instantly. Ushuhuda nikimaliza wapendwa, mimi nilikuwa nimetumiwa majini kwa nyumba yangu. Kama haujawahi amini kuna majini, kuna majini. Na kama hujawahi kutana na majini, hautajua uzito wa majini. Bwana Yesu asifiwe. Nilitumiwa majini kwa nyumba yangu ya kwamba ukipika chakula, unapika vizuri sima, ugali, ukipenduka hivi ulete kitu kingine, unapata hiyo ugali imekuwa mavi. Ukinunuliwa unga kwa nyumba inajaa wadudu. Ukienda kufungua hivi unapata zile madudu, zile manyende ndio zinatembea kwa unga. Ukitoa unga, nikitoa unga kwa nyumba yangu nikiweka kwa jirani inakuwa mzuri. Lakini kwa nyumba yangu nyunga inajaa wadudu. Nikinunuliwa sukari inakarangwa inakuwa black. Ukienda kushika hiyo jua lao unapata hiyo sukari yote ni black. Unaosha nyumba, unatandika vitambaa, ukitoka kidogo ukirudi unapata mavi kwa viti zote. Wakati mmoja nilitoka, nikirudi nikapata mtoto wangu amepakwa mavi. Na hiyo siku ndio nilianza kulaani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nililaani sana. Nikasema mtu ananifanyia hizi vitu alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna muombaji akaletwa kwa nyumba yangu, akaniambia kwamba ni mimi niko na majini. Akaitisha chumvi ile kilo 2. Kanimwagia hiyo chumvi yote akisema, we jini, wewe ndio uko na majini. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kutoka hapo sikusaidika na hiyo chumvi. Hakuna kitu niliona. Mzee akikuja akiingia kwangu akiwa na pesa kwa mfuko zinaenda. Zinachukuliwa tu kama amekaa hapo. Akawa anatoa vita, ananiambia wewe ni mchawi, uko na majini. Pesa zangu unaniibia. Akija kwangu na simu inachukuliwa, akiwa tu nayo hivi inachukuliwa. Anashtukia tu simu imeenda. Wakati mmoja viatu zimeenda, ametoa ziko hapo viatu zimeenda. Wakati mwingine mavi ndani ya viatu. Sasa akaja akanichukia, akawa kwamba kwangu haingii. Akikuja akifika pale kwa mlango ana click anaenda. Watu wa ukoo wote wakawa wamenikataa. Watoto wangu wakaanza kunichukia wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuongea na mtoto anaona wewe ni mbaya. Ikawa tu sasa niko na hiyo spirit ya kukataliwa. Ikawa mpaka majirani wananiogopa ni kwa sababu niko na majini. Lakini wacha nishukuru Mungu wapendwa. Hayo majini yalienda. Wale watoto wangu wenye walikuwa wananichukia wakaanza tu wenyewe kunipenda. Mume wangu akawa amefungwa, ametupiwa roho ya kutokuingia kwangu. Akakuja, ilikuwa wakati nikitoa hapa ushuhuda kwamba mimi nilinyang'anywa shamba yote nikabakishiwa nyuma ya nyumba yangu hivi. Nikapewa mke mwenza. Nikabaki sina pahali. Nikakuja nikashare na mtumishi wa Mungu, nikamwambia mimi nimenyang'anywa shamba. Na nashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tunafanya ibada ya kuvunja laana ya mchanga. Nilikuja na mchanga nikamwaga pale pale ambapo nilikuwa nimekaa. Na nikajiambia wakati watakuwa wanafagia, wakifagia hii ikitoka nje hii yangu na huko kwangu pia kutakuwa kunafagiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wakati nilienda nyumbani siku tatu mzee wangu mwenyewe mwenye alikuwa amenichukia.
Tafuta, akaniambia lima hizo shamba. Nikalima shamba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu alikuja kuniuliza kitu. Akaniambia mtu akikuuliza mwambie ni mimi nimesema. Yule tu alikuwa amenichukia ndio mwenye kusema lima hizo shamba. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ikawa ya kwamba nakaa nyumba si mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa wakati baada tu ya hiyo laana ya mchanga, nilishtuka tu wakati mmoja naambiwa kuna matifari pali fulani nimelipa. Nikikaa nikaambiwa kwamba kuna mawe zinaletwa. Nikikaa nikaambiwa kuna lori imetoka Nairobi na mabati inaleta. Nikakaa tena, huyo tu mwenye alikuwa amenichukia. Ni kupitia maombi ya Jesus Winner, wapendwa. Akaniambia, akapiga simu ananiambia kwamba unisamehe nimekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mmoja nilikuja hapa, mimi nilikuwa nimetupiwa Lucifer, shetani, pepo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na magonjwa na nimeenda operation 6 na zilikuwa zinataka niende ya 7. Ikawa kansa ilikuwa imenishika, iko huku lakini inaoza, kidole ndio inaoza. Wakati nilifanywa hapo ukombozi, nikiamka ndo nilijua kumbe hii ilikuwa kansa. Bwana Yesu asifiwe. Hii kidole ilikuwa inatoa usaha. Na ilikuwa hii mkono yote ilikuwa inakufa. Ikifika pahali hii mkono yote inakufa mpaka huku. Sasa hii uchungu ilikuwa inashika hapa, lakini hapa ndio ilikuwa inatoa usaha. Bwana Yesu asifiwe. Na hata nilikuwa nimeenda hapa Mbale Specialist, walikuwa wameniambia niende nipigwe CT scan waone ni nini, kwa sababu kila kitu wamenifanyia hawaoni. Lakini nashukuru Mungu niliponea hapa instant. Hiyo kansa ilikuwa imenishika ilipona. Watoto wangu walikuwa wamezaa wakiwa college, ikawa baba yao wamekataa ya kwamba wanatupa pesa. Akasema yeye hata warudisha shule tena. Wao ananiambia aidha nitafute mwanaume mwingine niende niolewe ama hao watoto watoke. Lakini nashukuru Mungu wapendwa, after kuvunja laana mchanga, first born wangu alikuwa ameolewa, babake alimuita akampeleka college. Kwa hivyo nashukuru Mungu kupitia maombi ya Jesus Winner nimeona Mungu. Juzi watumishi wa Mungu walikuja kwa boma yetu, watumishi sijawaambia. Niliona jana nyungu ikitolewa ilipasuka. Niliona wakati waliomba wakasema vitu zenye watoto wa hii nyumba wamefungiwa ndani na zipasuke. Wapendwa, niliona mama mkwe na kanyungu.
Yo.
Akatoa nyungu. Kwa mara ya kwanza aliniambia wale watu walikuja si wazuri, vitu zangu zimepotea kwa hii nyumba.
Kabisa. Hey.
Nikamuuliza vitu gani? Akaniambia vitu tu zangu. Jana ametoka na kanyungu amepasuka hivi. Akawekelea juu ya mti. Sasa alikuwa tu anaangalia hiyo nyungu na ananiangalia. Nikamuuliza mama kuna nini? Akaniambia vitu zangu zilipotea. Nikajua Mungu mtoto wangu second born alikuwa amekimbia kwa ndoa, ameenda kwa dada yake tena. Jana alinipigia akaniambia mimi nimerudi kwangu na tuko na amani na tuko vizuri. Kwa hivyo nashukuru Mungu wapendwa, kama kuna yule amefika mwisho ajue kuna Mungu. Kama kuna yule amefinyiliwa ajue kuna Mungu. Kama